Ili kuwa kwanza kupata habari zinazo trend on News TV, unabofya alama ya subscribe, then itakuja kengele, utaibofya na utakuwa wa kwanza kupata habari zote zinazo trend on News TV. Asante.
E bana, unajua mambo mengi sana tunakuwa tunalaumu medias, lakini vile vile pia tunakuwa tunalaumu vyombo vya habari kwamba kwa nini kama wanakuwa wanaandika na kuchukua matukio ambayo kiukweli kama sio poa sana hivi. Lakini vitu vingine kiukweli katika jamii vinakera. Nikisema vinakera huwaga namaanisha kwa sababu kuna vitu viwili ambavyo watu wameshindwa kuvitofautisha mpaka sasa, kwamba kuna umaarufu alafu kuna umaharufu, au sio? Kikubwa ni umaarufu, lakini huo umaarufu sasa inategemea na hiyo harufu inatoa harufu gani. Kama ni bad smell, basi jua kabisa ya kwamba unapoteza na unaharibu katika namna moja pia ama nyingine, kwa sababu wako wengi sana ambao walikuwa maarufu, alafu mwisho wa siku ile umaarufu sasa wenyewe ukanukia vibaya, alafu kama hali ikaweza kuharibika hivi na issue zikashindwa kwenda jinsi ambavyo zilivyopangwa, si ndivyo? Tumeweza kuona kwamba watu kibao wanafanya vitu vingi sana vya ajabu, lakini vingine pia vizuri. Ukifanya kitu poa, sisi kama mapresenters hatuna budi kuweza pia kukusifu kwa kile ambacho umeweza kukifanya. Lakini my friend, kama ukiharibu sasa, sisi pia hatuna budi pia kukwambia kuchana uweze kurudi katika ile njia ambayo inatakiwa. Lakini pia ukiona kwamba ni dharau, kwamba utaniambia nini bana, si hapa hatukomai sana na wewe, kwa sababu wanasema tu kwamba asiyefunzwa na mamaye bana funzwa na dunia, alafu dunia yenyewe ndio hiyo ambayo umeweza kuingia. Pia vile vile kwenye mitandao huku hivyo wanafunza vizuri sana na darasa pia wanatoa, mimi nikawape sana pongezi. Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa sana kero hasa kwa nchi ya Tanzania ni wao watu maarufu kuweza kuja kujiingiza katika masuala ya kipumbavu na kishenzi. Kila siku mimi nakuwa naongeleaga hii sentence, lakini kama watu wananikoti vibaya hivi kwa sababu ya kile tu ambacho naweza pia kukisema, kwa sababu mimi sidhani kama wewe kama kioo cha jamii eti unaonyesha eti sehemu zako za siri, labda hivi unapiga picha chafu na unarekodi video chafu, kwamba wewe ndio kioo cha jamii, kwamba jamii kopi vitu ambavyo unavyofanya kama hivyo, tunajenga tunabomoa. Tumeweza kuona kwamba watu walikuwa wanajiheshimu na tabia zao nzuri, lakini walivyoingia tu katika kuwa kioo cha jamii, mwisho wa siku sasa wakaanza kufanya vitu vya ajabu sana. Unaweza kuwa unamlaumu mtu kama Diamond Platnumz kwamba kwa nini labda amthamini babake, kwa nini hawezi kushow love kwa babake na kila kitu, lakini anahisi kwamba yeye ni celebrity. Akiwa karibu na yule mzee wake, mzee naye pia atakuwa ni star na vile vile atafanya vitu vingi ambavyo kikweli vitakuwa hata haviongeleki. Hicho kitu kama hatukuweza kukiona hivi kipindi cha nyuma, lakini kimekuja kujidhihirisha kwa siku za karibuni, kwa sababu tumebaki Diamond Platnumz kwa yale mengi ambayo pia anazidi pia kuyafanya. Tunamuona kwamba tokea ameweza kushikwa mkono na baadhi ya watu, sio dhambi pia kufanya kazi na kupata hela za kuweza kufanya vitu vyako vile vitatu, lakini kama amekuwa fulani hivyo kujisahau sana, amekuwa ni mtu ambaye kila siku anajipya. Kama leo amefanya hichi, kesho atafanya kingine, kesho kutwa basi pia atafanya kingine. Tunamwona kwamba ameshaonekana na wanawake kibao, kama vile akiwa anajiachia nao. Na kawaida ya wanawake wa kibongo bongo bana, wapo kama wana smaku fulani hivi, akishaona tu mtu kama umeshakuwa yani katika front page, labda unaongeleka ongeleka, umeshakuwa maarufu maarufu, hawaangalii sura la nini, wanachokitaka pale ni kiki kuja kuwa na wewe, na mwisho wa siku waweze pia kuongelewa na watu kama sisi hapa. Na mwisho wa siku tunavyoongelea sio kwamba tunafurahi, lakini pia vile vile kama tunakemea hivi ili waweze nao vile vile kujifunza kwa kile ambacho kinaweza kutokea. Baba Diamond tumemfuma sehemu nyingi sana akiwa na wanawake tofauti tofauti, akifanya pia vitu vya ajabu ajabu sana, bila kujua kwamba yule mzee alikuwa ni mtu fulani wa swala tano na alikuwa ni mtu wa maadili sana, lakini nowadays kama maarufu hivi ushamlewesha. Mimi nikasema tu kwamba hii ambayo inaelekea sasa hivi haiwezi kuwa poa sana, kwa sababu kuna baadhi paka ya picha nyingine ambazo tunaweza kuzipiga tukasema ya kwamba kutokana na watazamaji wetu hatuwezi kuzirusha picha hizi kwa sababu tutakuwa tunapoteza hivi labda kuchafua sana, lakini mwisho wa siku ni kitu ambacho pia hakiko poa. Mimi nimetoa ushauri kwamba aweze kufanya mambo yake na vile vile aweze pia kujiheshimu. Lakini wewe ambaye pia vile vile shabiki wa karibu kabisa wa News TV, mbona wewe drop comment yako alafu jaribu kumshauri Baba Diamond ya kwamba 1 2 3 ikae vipi ili mwisho wa siku tuweze basi kuelekea kule ambako tunapotaka pia kufika. Sio na mengi sana bana. Mimi sina African Ruben sasa.
Lakini pia vile vile unaweza kuokoa pia nguvu na muda ukaniita Kenny the Conscious. Mimi ndo yule mmoja tu ambaye ndo king of social media. Kanso na mengi sana hivi nikwambie tu kwamba usisahau kucomment, kulike. Kubwa zaidi, mimi nakutaka uweze kusubscribe kwa sababu chini ya video ya kwako hiyo batani nyekundu iliyoandikwa subscribe unaigusa mara moja. End of the day itakupa kengele. Kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification. So wewe utakuwa ni mjanja tena pekee na wa kwanza kabisa kuweza kujienjoy yale mengi na mazuri ambayo pia yanayozidi kuhappen hapa ndani. Once again, African Ruben Kenny pia the Conscious King of social network, social media and social everything. Au sio? Kasi na mengi sana bwana. I'm signing out here, bye.